Habari ya wakati huu, Radio Mbiu sauti ya Faraja, karibu katika kipindi cha Kona ya Vijana, kipindi ambacho kinatukutanisha na vijana mbalimbali kwa lengo hasa la kufahamu yale yote ambayo wanayafanya katika maisha. Kikubwa katika kipindi hiki ni kuibua vile vipaji vya vijana ambavyo vimejificha na kuwatoa ili watu waweze kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Na kwa siku ya leo katika manispaa ya Bukoba tumefanikiwa kukutana na kijana ambaye ni sanaa yake ya uchoraji katika manispaa hii ya Bukoba. Tutazungumza naye mawili matatu kwa lengo la kufahamu taaluma hii ya sanaa ameianza lini mpaka sasa kufika kuwa na uzoefu katika sanaa hii ya uchoraji. Ninayekukaribisha langu jina ni Patrick Pascal Tibanga. Karibu tusafiri kwa pamoja katika kipindi hiki cha Kona ya Vijana. Renius, habari yako?
Salama ise. Karibu sana.
Asante sana. Habari ya kazi?
Habari ya kazi ni nzuri.
Naam, tuzungumzie sanaa yako sasa hii ya uchoraji. Pengine katika sanaa yako hii ya uchoraji umeanza lini sanaa hii ya uchoraji na ilikuwaje mpaka ukagundua kwamba una kipaji cha kuchora na mpaka sasa umesimama, naona umeshachora picha nyingi mpaka hapa?
Kwa kweli, kwanza naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mungu ni mkubwa. Mimi hii kazi ya sanaa ya uchoraji nimeianza mwaka 2011.
Naam.
Kwa ufupi ni kwamba mimi sikuwahi kupita darasani labda nikafundishwa namna ya kuchora, kwamba shika hivi penseli au una sketch vipi. Sikuwahi kupata darasa hilo, lakini ni kipaji tu. Hii kazi nimeianza nikiwa Mwanza, nikiwa masomoni. Ina maana muda ambao sio wa masomo ndo nilikuwa naweza kutoka naenda sehemu ambayo ilikuwa ni artwork, walikuwepo wasanii wenzangu wanaendelea na hizi kazi. Kwa hiyo muda ambao haukuwa muda wa masomo ndo nilikuwa naenda pale najumuika na wenzangu, natengeneza, naandaa maandalizi ya picha kama hivi. Hii inaitwa canvas. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza canvas mbili tatu kwa siku. Baada ya hapo nachora kwa ajili ya kujikimu na maisha ya chuo. Kwa hiyo hii kazi rasmi nimeianza mwaka 2011. Baada ya hapo nikawa nimeachana na hii kazi. Sikujua labda kama ni kazi ambayo mwisho wa siku ingelikuwa ni kazi ambayo kwa namna moja au nyingine nilikuwa naitegemea sana katika maisha yangu ili kuweza kunikwamua katika moja na mbili. Baada ya hapo nikawa nimeachana na hii kazi, nikaendelea na shughuli nyingine za kujitafutia kipato. Lakini mwaka huu ndo nikagundua kweli nina kipaji, ila nachezea kipaji changu.
Ulipoanza hii sanaa ya uchoraji ulipata msukumo gani au kipi hasa kilikufanya mpaka wewe ukatoka na kuachana na hii sanaa ya uchoraji na kwenda kufanya shughuli nyingine? Kitu gani hasa ambacho kilikusababisha usimame kwa hii sanaa ya uchoraji?
Nachoweza kusema ndugu mtangazaji, kwanza kabisa mi kazi ya uchoraji naipenda.
Naam.
Ni kitu ambacho nakipenda na nitakipenda mpaka kesho. Kwa hiyo kipindi chote tangu 2011 mpaka sasa ni kitu ambacho kilikuwa kichwani mwangu. Nawaza mwisho wa siku nikija kupata mtaji mkubwa nifungue workshop kubwa kwa ajili ya hii kazi, lakini mwisho wa siku nikaona kulingana na kazi zetu tunaungaunga, leo tumepata 100, 200, nikaona nitashindwa kufikia yale malengo. Nilichokifanya kwa mwaka 2011 niliamua kwanza kuachana na hii kazi kwa sababu kwanza niliona kama nachelewa, sababu tunaishi kwa malengo na mimi nilikuwa nina malengo yangu. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hii picha unaweza ukaichora, hizi picha ziko hapa, lakini unaweza ukapita hata mwezi mzima sijauza picha hata moja, lakini sikufa moyo wala sikukata tamaa, ila ilinibidi kwanza niachane na hii kazi ili sasa niende kuitumikia fani yangu ambayo nimeisomea. Mimi kitaalam mimi ni IT. Kwa hiyo ilinibidi niachane na kazi ya uchoraji niende kutumikia kazi yangu kama mtaalamu wa mifumo. Kwa hiyo ilimbidi sasa niwe nafanya kazi tofauti, nafanya graphics, nafanya designing tofauti kwa kutumia kompyuta na nini na ufundi kama huo. Kwa hiyo nilikuwa mbali sana na kazi ya uchoraji, lakini baada ya hapo nikaona hiki ni kipaji, na nilikuwa nina msukumo kila siku zilivyokuwa zinasogea mbele, napata msukumo wa kurudi kufanya kile kitu ambacho najua ni kipaji. Ndio maana baada ya hapo nikaona hii kazi nimeitupa kwa muda mrefu, ni kazi naipenda, kwa nini niitupe wakati ni kitu ambacho kipo ndani ya damu yangu? Baada ya kufikiria vitu vingi kama hivyo, nikaangalia nikaona Bukoba hii sanaa haipo, haipo kabisa, hakuna sehemu utaenda utakuta kazi kama hii. Nikaona kwa nini nisubiri wenzangu waanze wakati mimi nina uwezo wa kufanya hicho kitu. Nikaona basi ngoja niwaletee kitu kipya kabisa ambacho hawajakizoea. Nikaamua nianze kazi ya uchoraji ambayo kama hivi mnaiona. Basi napata 100, 200, anayekuja akavutiwa atanipa tenda, nitaenda nitamcholea kulingana na picha anayohitaji, nitapata hiyo hela, nitaweza kusukuma maisha.
Kwa hii sanaa ya uchoraji, pengine ulikuwa unachora chora hata kwenye madaftari shuleni au ulikuwa kwa vipi?
Hapana ndugu mtangazaji, kiukweli sikuwahi kushika daftari kuchora, ila nilipokuwa nawaza kuchora kitu chochote, labda nimekaa sina kazi, nilipokuwa nachora kile kitu, nilikuwa nachora kitu halisi kabisa, kiasi kwamba hata ukiangalia unapata taswira kamili ya kile kitu ni kitu cha namna gani. Hata nikichora nikakuita nikakuuliza hiki ni kitu gani, ukitizama kile kitu unaona kabisa hiki ni kitu fulani. Kwa hiyo sikuwahi kuingia darasani, sikuwahi kushikwa mkono labda kwamba penseli inashikwa hivi, penseli inashikwa hivi, sema basi tu ni kipaji kwa kweli. Kwa hiyo sikuwahi kuingia darasani, sikuwahi kufanya mazoezi yoyote, ila kitu kikubwa sana nilikuwa najiamini.
Sasa tuje kwenye rangi ambayo unatumia katika uchoraji wako, huwa unatumia rangi za aina gani, za aina ngapi katika picha moja? Una uwezo wa kuchanganya rangi ngapi katika picha moja?
Kwanza katika rangi nazotumia kuna rangi za aina mbili. Kuna rangi za nyumba, na ambazo rangi za nyumba mara nyingi ndo tunapendelea kutumia kwa sababu ya kipato, lakini sio rangi nzuri ambazo ukizitumia kwenye picha, picha inakuwa haishine, haina ule mng'ao. Tunalazimika baada ya kuchora picha tukamaliza, unaipaka varnish kwa ajili ya kuongeza mng'ao zaidi wa picha. Lakini kuna rangi nyingine ambazo tunatumia. Hizi rangi kidogo zina gharama. Hizi rangi zinaitwa acrylic. Ni rangi ambazo tunatumia kichupa kimoja hivi vichupa vya maji vidogo tunauziwa kwa shilingi 8,000. Ni rangi nzuri ambayo inawahi kukauka, halafu ina mng'ao, inapendezesha picha, lakini tunashindwa kumudu kulingana na gharama. Na sisi katika uchoraji unaweza ukajikuta picha moja utatumia rangi karibu 4, 3 kulingana na rangi yenyewe. Kwa mfano unaweza ukaona rangi picha kama hii hapa. Hii picha nimetumia, kuna rangi nyeupe, kuna nyeusi, kuna kijani, kuna njano.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ili hii picha iweze kukamilika, lazima niandae rangi yangu ya njano, lazima niandae rangi nyeusi, lazima niandae rangi nyeupe. Sasa nikisema labda nitumie hii rangi ya akriliki, ina maana nitakuwa na chupa ya rangi nyeupe, chupa ya rangi nyeusi, chupa ya rangi ya njano, chupa ya rangi nyeupe. Ukija kuangalia hiyo hela, mimi siwezi kumudu, hela inakuwa ni nyingi sana. Najikuta naishia kutumia rangi za nyumba ambazo ziko cheap, naweza nikamudu kama hivyo. Kwa hiyo katika uandaji wa picha moja natumia rangi kama 3, 4 mpaka 5 kulingana na Picha yenyewe.
Renius, si picha tu pekee ambazo unatumia, tunaona hata chupa pia una design. Hii akili ya kudesign picha ilikuwaje mpaka ukaanza kudesign picha kutumia chupa mbalimbali za vinywaji mbalimbali?
Naam. Labda naomba niseme kitu kimoja.
Naam.
Unapokuwa katika gurudumu la utafutaji, inabidi uwe mbunifu.
Ndio.
Na mimi kama nilivyosema, mimi ni mchoraji, ni mbunifu. Kwa hiyo najaribu kubuni vitu tofauti tofauti katika sanaa yangu hii kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa kipato. Kwa hiyo katika kuendelea na kazi yangu ya uchoraji, mwisho wa siku nilikaa nikagundua kwamba hivi nikigeukia upande wa pili nikawa na design picha katika muonekano tofauti tofauti, nitashindwa kuuza. Ina maana mwisho wa siku nilichokifanya, nikakusanya chupa. Sikuwa na uhakika wa soko la hiki kitu, lakini niliamua kufanya kwa sababu mimi mara nyingi huwa nafanya kitu ninachokiamini mimi, kwa sababu naamini naweza na ninafanya na sibahatishi. Sijisifii, lakini nasema kitu ambacho nikifanya nafanya kweli. Hii chupa unayoiona hii ni chupa nadhani watazamaji mnafahamu, sihitaji kuielezea sana. Ni
Ni chupa ya kileo.
chupa ya kileo, labda niseme hivyo. Kwa hiyo ni chupa ambazo napita na kusanya sehemu tofauti, nazileta sehemu yangu ya kazi. Mwisho wa siku na natizama ni chupa ina muonekano gani. Kwa hiyo natengeneza chupa kulingana na muonekano wake. Ukiangalia hii chupa ni chupa ambayo ina pembe nne, pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo naangalia hii picha, basi naweza nikachora picha zangu, hii chupa naweza nikachora picha zangu nne tofauti, kiasi kwamba hata mtu akija kutizama hii picha atavutiwa, si ndio?
Ndio.
Mara nyingi hizi chupa utakuta zimewekwa sehemu tofauti tofauti kwa watu ambao wana baa hizi wanauza vileo, mara nyingi unakuta zimetundikwa sehemu tofauti, wengine wameandika labda Kawawa, wengine wameandika Nyerere, hakuna matata Afrika, hakuna matata Bukoba, hakuna matata.
Hakuna matata. Na
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavutia. Kwa mwisho wa siku nikaona hivi mimi siwezi nikafanya hichi kitu na nikauza. Basi nikaamua niweke ubunifu wangu kwenye chupa. Mwisho wa siku chupa ipo kama unavyoiona. Ni unaona kabisa hawa ni Masai from Tanzania. Unaona? Hii ni moja ya nyumba ambazo zinapatikana katika nchi yetu.
nyumba za tembe.
Nyumba za tembe zinaitwa, lakini hapa nimeinakshi, ukiiona huwezi jua, lakini ni kitu kinavutia sana.
Na pengine katika uchoraji kutumia kifaa hiki cha chupa, pengine mjuzi kufahamu kuna unatumia mchanganyiko wa rangi za aina ngapi, au unapoanza kuchora kuna chochote kile ambacho unaanza kukiweka juu ya chupa ili upate kuweka mambo sawa na kuchora picha yako, kwa sababu tunajua chupa ukichora kawaida inateleza. Kuna chochote kile ambacho unaanza nacho kukinakshi juu ya chupa ili upate kuchora picha nzuri?
Hapana ndugu mtangazaji, mimi ninachokifanya hapa ninachotumia ni rangi na brush basi. Hakuna kitu cha zaidi ninachotumia labda kuweka kwenye chupa ili isiweze kuteleza labda. Hapana, nachokifanya tu mimi nitaandaa rangi yangu kulingana na chupa yenyewe nataka iwe na muonekano gani, nitaipaka rangi, rangi ikisha kauka naweka tu basi ubunifu wangu mwingine, kama ni picha, kama ni ua, kama hivyo. Hakuna kitu kingine nachoongeza kwenye chupa yangu hii hapa.
Na tuzungumzie sasa wateja wa chupa. Wateja wa chupa wapoje kulingana na bei ambayo unaendana nayo kutokana na chupa, au saizi ya chupa ndo na ukubwa wa chupa ndo bei zinatofautiana hivyo, au bei ya chupa iko vipi?
Hapana, Bei za chupa hazitofautiani.
Naam.
Kwa mfano chupa kama hii hapa, mimi naiuza shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Ni picha nzuri ambayo ni picha nzuri ambayo unaiona kwenye chupa. Hata ukitoa hela yako shilingi 5,000 utoona kama umepoteza hela hiyo. Kwa hiyo chupa hii, ukubwa wa chupa hii na ukubwa huu ni kama ziko sawa, japo zinatofautiana kidogo, lakini bei yangu ni moja tu, ni shilingi 5,000. Na unapoleta chupa yako kwa ajili ya kukudisainia kitu unachokitaka wewe, mimi gharama yangu ni shilingi 2,000 peke yake.
Na designing hiyo ikoje, yani kutokana na picha ambayo mtu anahitaji, au mtu tu akija kusema bana nicholee chupa hii kutokana na ile idea ambayo itakuja kichwani mwako ndio utaichora, au ni kutokana na matakwa ya mteja?
Inategemea, akija anataka, ameleta chupa, yeye anataka nifanyie nakshi chupa hiyo. Akija na chupa, mimi nitamfanyia bei hiyo hiyo shilingi 2,000, lakini akitaka mimi nimpatie, yani akija anahitaji chupa ambayo iko tayari, mimi nitamuuzia kwa bei ya shilingi 5,000. Lakini akija na ua ambalo alitonigharimu muda wangu mwingi sana, nikakaa nikaumiza kichwa kwa ajili ya kutengeneza chupa yake iwe nzuri, itamgharimu hela ndogo tu. Lakini akija na picha yake, labda anataka nichole labda picha ya mtu kwa mfano, au anataka nichole kitu kigumu, na bei yake itakuwa juu kulingana na ugumu wa ile kazi aliyoniletea.
Haya, tuachane na chupa sasa, tuzungumzie sasa kutokana na hichi kitambaa na mbao ambazo unawamba kitambaa unawamba juu ya mbao, na bei za hizi picha kutokana na nakshi ambazo umeweka, bei yake ipoje na zinatofautiana vipi?
Hizi picha naziuza kwa bei tofauti tofauti kulingana na wazo nililoliweka kwenye picha, kulingana na picha yenyewe.
Katika sanaa hii wewe upo na mwenzio, mpo wawili na wanafunzi wengine wawili. Pengine tuzungumzie hawa wanafunzi wawili, anahitaji kujiunga na wewe katika sanaa hii ya uchoraji, pengine kuna malipo yoyote au kuna chochote kile ambacho anapaswa kulipa ili naye apate ufundi huu wa sanaa ya uchoraji kama vile ambavyo wewe upo?
Hapana, labda nachoweza kusema kwa yule anayehitaji kujifunza, kwanza inaniwia kazi inakuwa nyepesi sana nikipata mwanafunzi ambaye kidogo ana kipaji.
Naam. Ndio.
Akija mwanafunzi ambaye anatamani kuchora lakini ni mgumu sana hata wa kupindisha penseli, napata kazi kubwa sana. Lakini namshukuru Mungu, wanafunzi wangu ni wana kipaji ndani yake. Kwa hiyo sitozi gharama zozote. Labda kikubwa ninachomtaka mwanafunzi wangu aje nacho, ajigharamie mwenyewe katika swala la ununuzi wa rangi, kwa sababu hizi rangi tunazotumia ni pesa, tunatoa hela ili tuweze kupata hizi material. Kwa hiyo mimi siwezi kujikuta mwisho wa siku mimi natafuta pesa kwa ajili ya kujikimu. Kazi yangu yenyewe ndio hii hapa, unga unga mwana. Kwa hiyo siwezi nikajikuta naenda kununua rangi kwa ajili ya mwanafunzi. Hapana. Mwanafunzi anunue rangi zake, aje nazo, anunue kitambaa aje nacho. Mimi nitakachokifanya, bwana, hebu fanya hivi, sketch hivi, rangi changanya 1, 2, 3. Mi nipo, anaponihitaji nipo. Lakini katika swala la kwamba nitamtoza darasa, labda gharama za darasa ni shilingi pesa kiasi fulani, hapana, hicho kitu sikifanye. Mi najitoa kwa ajili ya yeye, kama mimi nilivyoweza kufika hapa, na yeye basi aweze kunifikia mimi, au hata akinizidi, inakuwa ni faraja kwangu kuona huyu mtu sasa hivi anafanya kitu kikubwa, lakini katokea kwenye mikono yangu.
Kwa kumalizia, au vijana wanashindwa kujiajiri. Wewe mwanzoni umeanza kutueleza kwamba taaluma yako ilikuwa ni IT, lakini kutokana na fursa ambayo umeiona mbele Ukachangamkia fursa ya uchoraji. Unawaambiaje vijana kuhusiana na swala zima la kujiajiri na swala zima la uchapaji kazi?
E bwana, labda mimi naloweza kuambia vijana wengine, e bwana, kujiajiri ni dili, ni bonge la dili, nisiwafiche. Cha msingi, jiamini kwa kile unachokifanya. Kabla haja kuamini mwingine, jiamini kwanza wewe, jiamini kwa kile unachokifanya basi. Lakini kujiajiri ni dili. Mimi nimejiajiri hapa, nachora, mtu anachukulia poa, lakini zikitoka picha zangu mbili tu hapo, mimi kwa siku na 80,000, nikitunza 40,000, nikatumia 40,000 fresh. Kwa hiyo si wazi kwamba da mwisho wa mwezi unafika lini, mbona madeni kibao? Hapana. Leo nitachora hapa, nitakuwa nachora chora, atakuja mtu bwana, njoo chap chap huku bwana, na vichupa vyangu, kesho kuna harusi, naomba uje vipambe pambe. Nitaenda bwana, na vichupa vitano shilingi ngapi? Ambia bwana, sasa unajua hivi kila kichupa kimoja 3,000. Ambia basi 2,500, chora chapu, jioni vinaondoka. Nachora, napata hela yangu, maisha yamesogea. Kwa hiyo bwana, tusiogope kujiajiri, tusikae tunataka tuanze na mitaji na mamilioni ya pesa. Hapana, kile kidogo ulicho nacho ndo kitakacho kufanya wewe usimame, uonekane wewe ni nani.
Pengine Renius, kwa sanaa hii ambayo unaichora, yuko tayari kufanya kazi na wewe, anakupataje au mawasiliano yako pengine yapo vipi?
Naam, kwa mtazamaji atakayehitaji kufanya kazi na mimi, napatikana kwa namba ya simu 0754 08 8 0 23. Pia anapatikana kwa namba 0713 52 20 15, 0713 52 20 15. Sipatikani kwenye mtandao wowote wa kijamii.
Na kufikia hapo ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Kona ya Vijana. Kijana Renius Bitumbe anajishughulisha na sanaa ya uchoraji, na kwa siku ya leo tumemtembelea katika kijiwe chake hapa ambapo anafanya sanaa yake hii ya uchoraji, na mawasiliano kama ambavyo umesikia na kama ambavyo unaona hapo chini yanapita mawasiliano yake, mtafute kwa chochote au kwa kazi yoyote ile ambayo unahitaji kufanya naye. Nipende kumshukuru sana Fred William ambaye yupo nyuma ya kamera, na mimi langu jina ni Patrick Pascal Tibanga. Asante.